Mimi ninaitwa Lucas Lonji Lalo, ni mwinjilisti katika usharika huu tarajali wa Oloswaki. Usharika huu ni usharika ndani ya jimbo hili la Maasai Kusini Kati na ni ndani ya sharika 9 sasa za jimbo hili, na usharika huu umezaliwa na usharika mama wa Simanjiro, na kimsingi tuko wilaya ya Simanjiro, na usharika huu ni wa KKKT ya Dayosisi ya Kaskazini Kati. Na leo tumeamua kufanya tamasha kubwa la uimbaji, tukijua kwamba katika karama hii ya uimbaji inawafikishia watu ujumbe, kwa urahisi na kwa upana, hasa jamii yetu ya kifugaji, kwa sababu katika kwaya zetu zitakazoimba kuna ujumbe wa aina mbalimbali ya utunzaji wa mazingira, ya kupeleka watoto shule, ya kufanya kazi kwa bidii kama ambavyo hata serikali yetu inahimiza watu wafanye kazi. Na katika msingi mzima wa uimbaji una ujumbe wote wa jumla. Na katika uimbaji huu wa usharika wetu wa Oloswaki tuna vituo 9 na ikazaliwa nyingine ndogo ambayo ni ya misioni ambayo inatujumlisha kwamba kunakuwa na vituo 10, na kimsingi basi tunakuwa ya 11 kwa leo, kwa maana ya mtaa mmoja kuwa na kwaya 2. Na tunaimba kwa aina tatu ya uimbaji au kwa grupu tatu. Moja ya uimbaji tunaoita kapela, uimbaji wa bila vyombo kwa lugha nyingine, na uimbaji wa usio wa Kimasai ambao tunaita ni wale wa Bantu, alafu na tuna ule uimbaji wa kiasili sasa ambao tunaita maa, ambavyo vikundi vyote utaviona ambavyo vitajitokeza jukwani na kumwimbia Mungu. Na tumekuja pia katika eneo hili ambalo ni eneo la kimisioni zaidi. Unaona hata hapa kanisa bado halijajengwa, na lengo letu tunataka kuingia hapa na watu waweze kumsikia Bwana Yesu na kumpokea kupitia nyimbo za waimbaji na kupitia mahubiri ambayo yanahubiriwa katika ibada ambayo ilikwisha malizika ya kwanza. Na tunaamini kwamba kwa jinsi ambavyo waimbaji wametoka pande zote za usharika wetu na wameleta watu wengi kutoka maeneo yao na hata wengine walioko katika eneo hili wamekusanyika kwa ajili ya kupata habari hii njema. Na kwa kawaida tunapoimba tunakuwa na alama. Kwa hiyo kwaya hizi zinakuwa na alama ya kuweka hapa kimsingi kuanzisha kazi ya misioni, kufanya kazi ya udiakonia, kufanya pia kazi ya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo kwa ujumla tunamshukuru Mungu sana ambaye ametupa siku hii ya tarehe 28 Jumapili ya 9 baada ya utatu, ambaye imebeba kimsingi kwa kanisa letu kichwa kinachosema Mungu anapendezwa na wenye moyo wa toba. Na ndio maana tunakuja ili tuhubiri habari njema, watu watubu na wamwamini Bwana Yesu. Tutakuwa na zawadi yoyote kwa sababu hili ni tamasha, na hata kwenye uimbaji ule wa kawaida ambao tunakuwa na chaguzi za kwaya kwenda hatua nyingine, hatuna kwa pia zawadi sana, lakini huwa tuna motisha ya kuwapa watu kama ni vitabu vya muziki, nawapa vitabu vya nyimbo, nawapa Biblia. Hizo ndizo zawadi ambazo tunatoaga kwa ajili ya ngazi hizi. Na tamasha hili kimsingi ni la kiuinjilisti. Kwa hiyo msingi mkubwa wa kufanyika katika tamasha hili ni kuwafanya uinjilisti. Kwa hiyo zawadi wanatoa wao kwa ajili ya kuja kuimba, na wanatoa zawadi ya watu kupelekewa habari njema kwa njia ya sauti zao za nyimbo zao. Kwa kweli mwamko ni mkubwa kwa sababu kama unavyosema ni usharika mpya, lakini si mpya hasa kwa utendaji wa kazi, maana ni mitaa ya usharika ambayo ni wa muda mrefu wa Simanjiro. Kwa hiyo ni kama tu eneo limefanywa upya kwa utaratibu wa kanisa letu, lakini maeneo yote sio mapya. Kwa hiyo wana mwamko mkubwa, hasa ukijua kwamba swala zima la uimbaji linawakusanya watu wa aina mbalimbali, hasa ukiangalia wazee wametoka manyumbani, kina mama, hata wasio wa Kristo wa KKKT wamekuja, hata wasio wa Kristo kabisa wamekuja. Na ndio msingi wa kanisa letu kupeleka injili kwa njia zote ili watu waweze kupata habari njema ya Bwana Yesu. Na wito kwamba wale wanaohubiri habari njema wafanane na hiyo habari wanayohubiri. Kwa hiyo ningetaka kuwaomba waimbaji wanapoleta ujumbe, basi ujumbe huo uwahusu pia na wao. Wasifanye tu kama tamasha hili ni la siku hii, basi baada ya tamasha hili wakarudi na wasiwepo kwenye mitaa yao. Ninatoa wito kwa kila kwaya, kwa kila mtaa kuendelea kuwa na kwaya hizo kwenye mitaa yao na kupeleka habari njema kwenye jumuiya zetu, kwenye familia zetu na kwa watu ambao hawajamwamini Bwana Yesu kule mitaani. Bado kuna kazi kubwa, si lazima tu kukusanyika pamoja, lakini hata kule mitaani natoa wito kwamba waendelee kuwa na nguvu hiyo. Kila kwaya inapoimba inamhubiria mwingine. Kwa hiyo inapoimba inamhubiria mwenzake. Kwa hiyo mahubiri haya yapokelewe na yafanyiwe kazi kwa umoja.
Tazama neema ya Bwana katika mwaka huu. Tazama mashamba yote yanavyostawi vizuri, ya kupendeza wewe, ya kupendeza wewe. Miti yote yachipuka, yote yatoa maua yanayong'aa vizuri, milima hata mabonde, tena nyika zimepambwa kupita nguo zote, kupita nguo zote. Halitapita kamwe. Wewe twende kwa nani? Wewe una uzima, nasi tumeamini ndiwe mtakatifu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu. Ndugu yangu, twende pamoja, twende kuhubiri Injili, Injili uzima wetu, Injili wokovu wetu, Injili ushindi wetu. Yesu ni mwanzo na mwisho, hakuna wa kufanana naye, na tumwandame Mwokozi wetu.
Furaha tumwimbieni Mungu wetu. Leo ni siku njema ya furaha, tumwimbieni Mungu wetu. Watakatifu wengi watamtukuza sana. Haleluya, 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 Yesu anatujia. Kila jicho litamwona katika enzi yake, nao waliombeza wataogopa wote. Watalia, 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 wakimwona Mwokozi. Ee uliye juu, ee uliye juu, ee uliye juu, ee uliye juu. Nitamwimbia Bwana wangu, nitatangaza matendo yako ya ajabu. Nitamwimbia Bwana wangu, nitatangaza matendo yako ya ajabu. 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 Haleluya, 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 Yesu anatujia. Kila jicho litamwona katika enzi yake, Enzi kwa Mwokozi nguvu zote, njoo sasa umiliki. Njoo upesi, njoo upesi, njoo upesi, njoo upesi, njoo upesi, njoo upesi, tunakuomba Bwana. Furahini katika Bwana siku zote. Furahini katika Bwana, tena nasema furahini. Furahini katika Bwana siku zote.
Na wenye kulemewa mizigo na
Furahini kwa Bwana, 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 furahini kwa Bwana. Tunaingia mbinguni kwa furaha, leo ni siku njema. Tunaingia mbinguni kwa furaha, leo ni siku njema. Tunaingia mbinguni kwa furaha. Nikishika njia naona mbali mji ule kule, nitakapofika Bwana, niwe nawe, niwe nawe milele Bwana. Kanisa ndugu zangu, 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 kanisa ndugu zangu. Mwimbieni Bwana. Amen. Bwana kutangaza Injili kwa mataifa. Amen. Bwana kutangaza Injili kwa mataifa. Amen. Bwana kutangaza Injili kwa mataifa. Tunakuomba utuongoze Bwana, tukahubiri neno lako kote. Na waliomeza wataogopa wote, watalia, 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 watalia wakimwona Mwokozi. Na alama za vidonda hata sasa anazo, nao watumishi wake wakombolewa nazo. Alipata, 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 alipata makovu kweli kwao.
Baba ukae mbinguni utupe utukufu. Kila jicho litamwona katika enzi yake, nao waliombeza wataogopa wote. Watalia, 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 watalia wakimwona Mwokozi.
Haleluya, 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 haleluya.
Unastahili sifa. Haleluya Bwana. Sikia, Mungu asema anapenda wale wampendao na wale wamtafutao kwa bidii watamuona. Sikia, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, ila kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Haleluya Bwana. Ee Mungu wetu, malaika na makerubi wanakutukuza wewe.
Kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Bwana, unastahili sifa.
Piga makofi. Hebu nyanyua mkono wako hivi. Haleluya. Bado, bado, bado. Haleluya. Kila mwenye pumzi, kila mwenye pumzi, kila mwenye pumzi. Huyu mtoto akufundishe mtu unayeringa kuimba kwaya. Ndio kinteng'en ena kerai oltung'ani sidai wa kwaya. Esargana nalijo ele orukita maalo nalo okurita omurata.
Makao yangu yameandaliwa na Bwana Yesu kule mbinguni. Makao yangu yameandaliwa na Bwana Yesu kule mbinguni. Haleluya, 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 Yesu anatujia. Kila jicho litamwona katika enzi yake, Wakaangukia wote penye kiti cha enzi, kwa Mwokozi nguvu zote, njoo sasa kumiliki. Njoo upesi, njoo upesi, njoo upesi, njoo upesi, njoo upesi, njoo upesi, tunakuomba Bwana. Ewe moyo wangu, umwimbie Mungu wako, mpe sifa, utukufu, maana wamstahili yeye Mungu wako, kuabudiwa na kutukuzwa.
Ewe moyo wangu,
ewe moyo wangu, umwimbie Mungu wako, mpe sifa, utukufu, maana wamstahili yeye Mungu wako, kuabudiwa na kutukuzwa.
Kinywa changu na ulimi wangu nitakuimbia.
Kwa kinywa changu na ulimi wangu nitakuimbia.
Kwa kinywa changu na ulimi wangu nitakuimbia Bwana Yesu.
Kwa kinywa changu na ulimi wangu nitakuimbia. Wewe ndiye njia, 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 wewe ndiye njia yangu.
Utukufu ni wa Bwana, kweli utukufu ni wa Bwana.
Utukufu ni wa Bwana.
Umeniumba,
umeniumba, ukanipa akili. Ili nikuimbie wimbo mpya. Utukufu ni wa Bwana.
Umeniumba,
umeniumba, ukanipa akili. Ili nikuimbie wimbo mpya. Utukufu, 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 Ee Bwana Mungu wangu, nimekukimbilia wewe, ni ngome yangu, mwamba wangu wa karibu. Nani kama wewe? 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 Bwana wangu. Nitatangaza katika ustahimili wako. Wewe ndiye Mungu wetu. Katika ustahimili wako, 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 wewe ndiye Mungu wetu.
Onita.
Nitamwimbia Bwana wangu, mimi ningali hai. Nitatangaza matendo yake ya ajabu. Nitamwimbia Bwana wangu, mimi ningali hai.
Onita.
Nitamwimbia Bwana wangu, mimi ningali hai. Nitatangaza matendo yake ya ajabu. Nitamwimbia Bwana wangu, mimi ningali hai. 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 Nani kama wewe, uketiye juu mbinguni, viti vyote vijaza vya imani yako.
Waaibishe wote waabuduo sanamu, wajivunao kwa vitu visivyofaa. Enyi watu wote, msujuduni Bwana.
Na waaibishe wote waabuduo sanamu, wajivunao kwa vitu visivyofaa. Enyi watu wote, msujuduni Bwana.
Tujipongeze. Bwana asifiwe.
Mashamba yote yanavyostawi vizuri, ya kupendeza wewe, ya kupendeza wewe. Miti yote yachipuka, yote yatoa maua yanayong'aa vizuri. Milima hata mabonde, tena nyika zimepambwa kupita nguo zote, kupita nguo zote.
Waimbaji, Mungu asifiwe. Amen. Mshike mwenzako mkono, mwambie shetani ameaibishwa leo. Mwambie ameshindwa. Mwambie Mungu amesifiwa. Mwambie umeshinda. Nichukue nafasi hii kusema mambo machache, maana mengine yamechukuliwa sana na vikundi vingi. Jambo la kwanza, mmefanya vizuri kuja kumtukuza Mungu, sema amen. Amen. Lakini hatuachi kusema yale machache ambayo yanatufanya kuweza Kupanda juu siku hadi siku, kukua katika uimbaji wetu katika taaluma ya muziki. Nakumbuka mwaka tumeachana hatukuwa hivi, tumetoka katika kiwango kingine sasa. Mungu asifiwe. Lakini naomba niseme kila kwa nitasema hadi nitasema mpaka liturujia ya asubuhi ilivyoimbwa. Mungu asifiwe. Lakini niseme kwa hawa waimbaji ambao wameingia jukwaani, wakiwepo kundi la kwanza walioimba bila vyombo, naomba niseme machache ambayo yalikuwa ya changamoto kwao, lakini yamesababishwa vikundi vingi. Hili kosa limesababishwa na uchache wao. Kwa hiyo walishindwa kuutawala jukwaa. Kwa hiyo nimekuta kwamba jukwaa limekaa tenge, na bahati nzuri leo kila kwa iliyoharibu iliyokosea kidogo kujipanga jukwaani walikuwa upande wa kulia kwangu kidogo walizidi. Kwa hiyo walipata shida hiyo katika kusimama kutumia jukwaa vizuri. Kulikuwa kugumu kidogo kwa sababu ya uchache wao. Lakini katika mwalimu kuimbisha, amejitahidi kuimbisha wimbo wa siku nzuri kwa mwendo ambao unatakiwa, lakini pia kwa uchaji wa wimbo huo, ni wimbo wa furaha. Huwezi kuimba moyo wangu furahiwa wakati hauonyeshi hisia zako za ndani kwamba unaufurahia. Nimesikia nani akisema asubuhi kwamba ukipita maeneo hali ni nzuri, tunakumbuka njaa huko tulikotoka, ardhi imezaa matunda mema. Wimbo huo umeshangilia, ni wimbo wa wakati kwa kweli, na mwalimu amejitahidi kwenda nao vizuri, lakini mwishoni kuna kosa limetokea kwamba umaliziaji, mwalimu kaangalie noti ya mwisho katika wimbo huo kwamba ni robo noti, haiendi kwa pigo matatu wala manne, lakini mngemalizia kwa robo noti ingependeza, kwa maana ya pigo moja lililojaa. Lakini pia kwa hii unavyoangalia waimbaji hawa ni kama wanajiamini. Sasa katika kujiamini huko kuna kupungua katika sauti tamu kwao, kwamba basi kwa sababu wanaimba, lakini sasa kuna kuimba basi ni sisi kwa sababu hatuna wapinzani tunaimba na mapozi yao hivyo hivyo, na wakajikuta sasa kwamba sauti tamu ilipungua kidogo, na nafahamu waimbaji wao wana uwezo mkubwa. Lakini pia nilifurahi kwa wimbo wa pili kwamba hali ya wimbo huo pia ilikuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nimalize kwa sababu ni kwaya siku nyingi niwaelewa kidogo. Kwa hiyo waliimba kwa namna nzuri kwa wimbo wa Chaguo, wakatafakari ujumbe vizuri. Hapo kwenye wimbo wa pili ndio niliona wakitafakari ujumbe sasa, na furaha iliongezeka kwao. Sema amen. Kwaya ya pili kwa Bantu, tatizo lile la uchache wao, onekana changamoto ya kumpata mwalimu, kwa hiyo ilikosekana sauti tamu, mapigo yalienda tofauti, lakini walimtukuza Mungu, wataingia tu mbinguni. Lakini pia na namna ya uanzaji wa wimbo ulikuwa na shida, sauti za harmony, upatanaji wa sauti ulikuwa na changamoto lakini pia hali ya wimbo ilipata shida. Wimbo huo wa asante Mungu. Wimbo huo wa utamaduni mwaka huu atakuja na mawingu. Unaambiwa anakuja mgeni ambaye inatakiwa unyenyekevu kwamba utampokeaje mgeni huyo, na angalia ujumbe unasema nini baada tu ya kutoka yale maneno ya haleluya haleluya. Mwanzoni tu pale atashuka na mawingu. Ukishafika aliyewambwa mtini, jamani, kwa wambwa mtini wewe usingethubutu. Bwana Yesu asifiwe. Usingethubutu. Unapofika kwa aliyewambwa mtini, anza kuonyesha wewe wimbo una nini, kwamba anakuja nani aliyewambwa mtini kwa ajili yako. Lakini katika ubeti wa mwisho, ndio sasa ambao unasema kwa nguvu, aje upesi, aje upesi. Huo ubeti ulihitaji nguvu, lakini mafungu mengine yote yangehitaji unyenyekevu. Na wengine hapa kulikuwa na shida kwamba hata wanapofika watalia watalia, waliona kwamba hakulia kwa wenzao wale ambao wamemdharau Yesu, waliona ni kawaida tu, kwa hiyo watalia watalia, wakaimba kwa sauti kubwa hapo, kumbe wenzako wanalia huko kwa sababu wewe ni mtakatifu. Kwa hiyo kumbuka hiyo kwamba wale wanaolia nao wanataka bado Yesu anawatafuta hao. Kumbuka hiyo sauti kwamba watu wanapolia sio kwamba wanacheka, ili uweze kufanya kuimba piano mahali hapo watu wanapolia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nifurahi pia kwa hiyo ya Bantu kwa sababu walikuwa na vyombo vichache, lakini wamejitahidi kuvitumia kwa usahihi. Wametumia kwa usahihi tena wakiwa na furaha. Mungu asifiwe. Katika wimbo wao wa pili wamejitahidi kuchangamsha na wakatunza hivyo vyombo hata kama ni vichache.
Kwa hiyo wamejitahidi kwa njia hiyo. Ni sesto ndio ilikuwa ina shida, lakini ni changamoto ya walimu, mchungaji wanahitaji msaada. Kundi la tatu walioingia mara ya tatu, mimi nilifuata kutoka mwanzo, sijaangalia Wamasai wala nini, kwamba walipoingia kutoka mwanzo kulikuwa na shida ya sauti tamu pia kwao. Kunahitajika mazoezi, watu wa Mungu. Kwa nyingi ili tatizo lilikuwepo. Mlingano wa mavazi kulikuwa na shida. Wachache walivaa nguo ambayo sio sawa. Haitawazuia kuwa watakatifu wa mbinguni, lakini mnapoamua mapatano, tuvae sare hii, vaeni sare hiyo. Kuna wachache katika hilo kundi lililoingia mara tatu la Masai, kundi la Kimasai, kundi la kwanza walipata kuchanganya sare. Msikasirike. Namba 5, walioingia mara tano, baadhi yao walijipanga, walimwimbia Mungu vizuri, lakini baadhi yao walijipanga nyuma ya wengine. Kulikuwa na shida hiyo, sauti tamu hiyo hiyo iko pale pale. Lakini umoja katika maneno, kuna saa wakati fulani mtu alichanganya maneno ya ubeti wa pili. Watu wa upande wangu wa kushoto sijawasahau, sauti kama ya nne sijui ya tatu, wakachanganya maneno, wakadandia baadaye kwenda na wenzao, lakini bado Mungu anawapenda. Sita, walioingia nafasi ya sita, matumizi ya jukwaa yalipata changamoto hivyo hivyo. Kutoa ufunguo sahihi ilikuwa ni ngumu sana, mpaka wametoka F kwenda F sharp, wakatoka wakaenda G. Lakini kwa ilikuwa na uwezo wa kubeba hata kama huo mzigo ni mzito, bado alibebana nao kutoka F kwenda F sharp mpaka uende G. Niwapongeze hiyo kwaya kwa sababu walikuwa na uwezo bado wa kumfuata mwalimu wao hata kama ufunguo ulipata shida. Namba 8, changamoto ni zile zile. Ufunguo ulikuwa wa shida, sauti tamu, lakini chaguo bado ilirudia sasa kama ile kwaya nyingine kidogo, wimbo taka kurudia rudia ujumbe kama pambio. Naomba usirudie tena, mtu wa Mungu. Mungu akuwezesha akutie nguvu ufanye vizuri. Lakini kwaya hii kabla mwinjilisti Luka hajaona nilichokiona, wamekuwa walezi watoto katika muziki. Mungu asifiwe. Wamekuwa walezi wa watoto katika mchungaji, nikuahidi kwamba huyo mtoto atakapoanza darasa la muziki nitafute na mimi kama nitakuwa hai, ili niseme jambo kwa ajili ya huyo kijana. Tumpigie Yesu makofi. Waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa Mungu ni wao. Kwa hiyo wameanza kuwalea wanamuziki wakiwa wadogo kwamba atakomaa. Ila sasa kwa hii pia pamoja na mtoto wetu kutufurahisha, lakini wimbo wa pili sijui waliuheshimu sana au walifanyeje huo wimbo wa pili? Huo wimbo wa pili sijui kuna namna fulani walifunga speed governor kwamba huo wimbo wakaimba kama wamechoka choka wimbo wa pili, lakini ni wimbo mzuri. Namba 10. Namba 10 kwa hii ni nzuri sana. Mungu asifiwe.
Amen.
Walioingia namba 10 kwa hii ni nzuri sana. Wana uwezo mkubwa sana. Wanachangamka sana. Kitu tu kilichopotea ni mwendo wa wimbo wa siku. Katika kupotea mwendo wa wimbo wa siku, mapigo yakampotelea mwalimu huko huko. Walimpo, yani ni kwaya peke yake iliyoimba mwendo tofauti na vikundi vingine. Sasa wanasemaga wengi wape. Wale walioimba mwendo wa wimbo huu watakuwa mashahidi kwamba ndio mwendo ule ambao wameimba vikundi vingi, lakini kwa ilipata shida ya mwendo. Na sasa sijajua ndio ilifanya na wakaenda haraka, wakaenda kumalizia baadaye tena na wao wakamaliza na ufunguo wa G. Ila mwendo ndio ulipata shida. Kwa hiyo mwendo ukisha, yani namna ya kuanza na mwendo inapoteza mapigo na mwalimu anapotea huko huko. Hajapotea cha kusikitisha, lakini ni katika wimbo. Na uchangamfu, waimbaji wana uchangamfu, sauti tamu walijitahidi na ujumbe ulikuwa ni mzuri. Ni sasa ndio imepata shida ya kuvuruga mambo mpaka mapigo, lakini ni waimbaji wazuri kwa kweli, wana uwezo. Namba 11, kwaya ambao wameingia mara ya mwisho, nilianza kusikia sauti tamu wakati wanaanza kuimbia, wanaanza kuingia. Si niseme tu kweli, nikaanza kusikia sasa. Unajua hapa nilikumbuka nini? Nimekumbuka ile divai aliyotengeneza Yesu kwenye mabalasi sita, wakati watu wameshakunywa divai ambayo hiyo ya mwisho ya Yesu ilishangaza kidogo. Ulikuwa umeficha hii mwenye sherehe, alafu namletea mgeni rasmi baadaye. Hii divai nzuri ilikuwa wapi? Nikaanza kuwaona waimbaji mara ya mwisho wao wakaingia na sauti tamu, wakaingia na kujipanga kwa muda. Pamoja wali kidogo kitu kilichotokea katika Katika kutuni wimbo waliimba, lakini baadaye wakaishia kwenye F sharp, walihama nusu, hawajaribu sana, lakini waliweza kwa kweli kutawala huo wimbo vizuri, na hata wimbo wao wa pili waliweza. Huo wimbo sasa ndio uliimba hapo kwa unyenyekevu mzuri, kutuliza kama ambavyo ujumbe unasema. Kweli walijitahidi, lakini nikawauliza swali hili, je, hebu sema je. Tunauliza hiyo kwaya ya mwisho, je, fungu la mwisho halikuwa na ujumbe wa kuimba kwa nguvu? Ndio yenye maneno haya, njoo upesi, njoo upesi. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo kuna swali kwamba wangeongeza kuonyesha ujumbe wa huo ubeti wa mwisho wa wimbo wa siku, lakini mafungu mengine yote walijaribu kutawala. Lakini natamani kwa wakati mwingine nione uchaji wa waimbaji hao, nani anawafundisha na wanakula nini? Maana kuna jamaa walitangulia hapa mbele, nikasema aisee, nigawieni hichi mnachokula. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu wa Kristo, watunzeni waimbaji eti. Watunzeni waimbaji kwa sababu mkiwatunza wanakuja hapa wakiwa na furaha na nguvu. Hao waimbaji kuna jambo katikati yao. Lakini pamoja na yote, watu wa Mungu, Mungu awabariki sana. Kweli mmemtukuza Mungu. Nilikuwa nawaangalia, kuna wengine wanaonea huruma, anasema wametoka umbali kiasi gani. Haijalishi ameharibu wimbo, lakini ametoka umbali kiasi gani kuja kumtukuza Mungu katika uwanja huu leo. Kanyago shetani hivi, nasema mtaa wa utatu unakuwa. Sema eti amen.